Ni kuwa Kenya imenakili visa 90,841 vya ugonjwa wa kifua kikuu kutoka visa 77,854 mnamo mwaka 2021. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema idadi hiyo inawakilisha asilimia 68 ya makadirio ya visa 133,000 vya kifua kikuu vilivyotarajiwa kuibuka mwaka huo na kuacha asilimia 32 bila kutambuliwa na kutibiwa. Na jinsi tulivyokuandalia taarifa hii ni kwa visa vingi ambavyo havijachunguzwa huenda viko katika sehemu ya vijijini. Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni anasema ipo haja ya dharura ya kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu humo nchini. Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, Kenya inasalia kuwa miongoni mwa nchi 30 zenye mzigo mkubwa wa maradhi ya kifua kikuu na aina ya kifua kikuu inayohusishwa na ukimwi.
A staggering 90,841 TB cases. This is a whole constituency. A significant increase from 77,854 cases reported in 2021. Alarming as this figure is, it represents only 68% of the estimated 133,000 TB cases that were likely to emerge that year, leaving 32% undiagnosed and untreated.
Muthoni alisisitiza jukumu lililojitokeza la wahudumu wa afya katika kuchunguza visa vya ugonjwa wa TB.
This is to the medics. So many people are dying today because of misdiagnosis. You go to the hospital, it's like we have a template or we have grouped the diseases. If I go to the hospital and I have a cough, then there's a specific drug I'll be given. And this strategy equally stands out on one word: inclusivity. It's not about the Ministry of Health. It's about all of us coming together, providing solutions for preventive and promotive agenda.
Muthoni alisema hayo kwenye uzinduzi wa mkakati wa kitaifa wa kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu, ukoma na afya ya mapafu.